Kijana ninayotoka Tanzania lakini ni mzee. Sasa mimi nimeokoka kwenye miaka ya 52 nikaanza kusikia neno la Mungu kuhusu kwa makanisa ya Kilutherani. Baadaye 61 nikawa kijana nikapata na mke, basi hapo nikaingia makanisa yanayoitwa Walokole wa Pentecost. Na nimeanza utumishi mwaka wa 65. Basi nikatumika na makanisa hayo muda mrefu, nimetembea nchi nyingi, Mwanza, Shinyanga, Tabora, Kigoma, Arusha, Moshi, Dar es Salaam. Sijawahi kufika mji wa Tanga. Na miji ambako sijafika ni huko, lakini Mungu ni mwema, ameniwezesha. Hata leo jana asubuhi kijana alinipigia simu, nimefika Iringa, sio wenyewe hatukufika Mnyambaa. Kwa hiyo Mungu amenisaidia, nimefika, nimeona. Na niliona, nilikuwa na kijana huyu bwana ananiambia, mzee nakupeleka mpaka India. Ndio hii bwana, mimi naona India kani itafika si. Si mambo haya. Kwa hiyo Mungu amenisaidia, ninashukuru sana, ninashukuru sana. Na mimi ni mzee sasa wa umri wa miaka 87 na bado nina nguvu na ninampenda Yesu. Kufika huko kwangu ni kwa sababu Yesu ameniwezesha. Nikasema ngoja niwaone ndugu waliyefika kwetu na angalawa nione kwao na familia zao na kanisa lao. Sasa katika maombi unafanya maombi na unaona na picha ya mahali wanakotoka. Mungu atusaidie sana. Mungu alinisaidia, nilimuona ndugu huyu, nilikuwa kwenye pori kubwa. Sasa hapo nilitoka kutafuta mwamba wa kujengea. Sasa ndio nilipokuwa natafuta mwamba, kijana mmoja akakaa pembeni huko, akanileta kwenye msitu, akanionyesha. Basi niliona miti mingi na nikiona kijana mmoja akaniambia, karibu hapa utapata mwamba. Nafikiri nilikuwa naota mwamba, ndugu aje kutusaidia, maana nilikuwa nimeingia katika makanisa haya tunatangatanga, hatuna mipango ya kuwa na nani na kuwa na nembo ya kitaifa. Kwa hiyo kijana naye nashukuru alipokuja bwana, tumekuwa na nembo ya kitaifa na ndio imenifanya na mimi nifike Iringa. Namshukuru Mungu, nasema Mungu aendelee kunibariki na nirudishe salama Singida. Mambo ya Mungu yaendelee na sifa ya makanisa yetu Tanzania yakubaliwe na Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Amina. Mambo yangu yaishie hapa Bwana.
Ninaitwa Charles Nyaregeti, natokea Njombe na ni mtumishi wa kanisa la Lutheran Church. Ya, ninamshukuru Mungu kwa sababu nimepata neema ya kufika katikati ya mkoa wa Iringa, na namshukuru Mungu pia nimekutana na watumishi wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali. Kutana na Bishop, nimekutana na mwalimu wangu tena hapa ambaye ni katibu wetu, ambaye ndio mlezi wetu anayetufundisha. So tunawakaribisha sana watu wa Mungu kuifanya kazi ya Mungu. Kwa umri huu nilionao bado ni kijana, na hivyo ninawakaribisha tena vijana wenzangu kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Yesu awabariki sana. Shalom, shalom.
Kwa majina yangu ninaitwa Asheri Agustino Bango, ni askofu wa makanisa ya Evangelistic Church of Truth and Eternal Life Tanzania. Ninayo furaha kubwa sana kuona tumekutanika hapa na wachungaji kutoka sehemu mbalimbali wako hapa kwa ajili ya kuwekana mambo sawa ya kiutumishi. Jambo hilo nalifurahia sana, lakini kipekee ninaona neema ya upendeleo. Leo tunazungumza katika lugha ya upana, tunataka kupeleka injili sehemu mbalimbali. Nimemfurahia mzee akizungumza ya kwamba amesahau mpaka anasema ni India ya wapi, namna amefurahi, furaha imekuwa kubwa kwake, na vile ndivyo ambavyo mioyo yetu nampenda Mungu kiasi kwamba tunafurahia kuona utukufu wa Mungu ikiwa tunagawana majukumu, kila mmoja apeleke habari njema katikati ya watu. Biblia inasema tena, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Hicho ndicho cha msingi ambacho tunakitafuta katikati ya jamii ya Watanzania na hasa watumishi. Ndio maana tuko hapa na darasa la muda mchache kwanza hili tumeanza, tunategemea wote ikibidi tuifahamu hiyo kweli ambayo Biblia inatuagiza tukaiseme katikati ya watu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo ambalo ameongeza kwetu, tuwafanye watu kuwa wanafunzi wa Kristo Yesu. Tuko hapa kwa ajili ya kuwatengeneza wanafunzi wa Kristo Yesu. Kwa hivyo kipekee ni washukuru watu wa Mbeya, wametuma mwakilishi mmoja bora sana. Mungu akubariki mwakilishi kutoka Mbeya, umefanya vizuri na unafanya vizuri. Mungu akutegemeze sana. Tuna matumaini mapana sana katikati ya wengine kutoka mikoa mbalimbali kwamba watafanya kwa ubora zaidi. Karibu sana, Mungu akubariki. Pekee Ninaomba kuwapongeza watu wafuatao. Napongeza watu wa kule Mwanza. Mungu amezidi kuwatia nguvu, wanasonga mbele na wanajitahidi kusogea hatua kupeleka habari njema kule Katoro. Lakini nawapongeza watu wa Singida, wako hapa kwa wingi wao, Mungu amewapa neema. Ninawapongeza watu wa Njombe kwa wingi wao, Mungu amewapa neema na wanasonga mbele, wanafanya kazi nzuri. Ninawapongeza watu wa Ifakara, wanafanya vizuri na Bwana amewapa neema. Na ninawapongeza pale Morogoro, kwenda kule karibia na Tanga, wanasema Turiani, bado wanafanya vizuri. Kwa hiyo tuna sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya kujitoa. Lakini Dar es Salaam kipekee wanazidi kukaza mwendo. Kwa hiyo Mungu amewapa neema, tunasonga mbele, kazi inasonga mbele. Kwa hiyo niwaalike sehemu mbalimbali, tuungane tufanye kazi ya Injili. Kipekee sana niseme tu kwamba tunakaza buti, tunahakikisha Injili inafikia kila mtu. Tuna Injili isiyogoshiwa ambayo Kristo aliagiza kwetu, na tutaifanya hiyo kwa ushirikiano wetu. Shalom, shalom.